Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 26 ya mwezi wa 9 mwaka 2023, siku nzuri kabisa ni kukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Tanzania yaandika historia ya viwanda 200, ni kongani kubwa zaidi Afrika Mashariki na Kati, ni mradi wa trilioni 8 Kwala utatoa ajira zaidi ya 100,000. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Serikali kuvuna bilioni 50 miundombinu mawasiliano, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali ya samehe bilioni 632 za matibabu, habari katika ukurasa wa pili. CWT bado kufukuta polisi watinga ofisini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Maharage sasa aenda posta, bodi ya REA yavunjwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari Leo limeandika uwekezaji mafao NSSF vyapaa, habari katika ukurasa wa pili. NMB yazindua hati fungani kinara kusini mwa Afrika, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika wagonjwa 10,000 EAC wapata tiba Tanzania, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni maumivu ya mgao wa umeme ya hamia kung'ata kwenye maji. Mjumbe wa nyumba 10 wa CCM Arusha ongoza maandamano kwenda kwa mkuu wa mkoa wa hoji zilipo shilingi bilioni 520 zilizotolewa kutekeleza mradi wa maji Dodoma, nako walalama ratiba kutofuatwa. Serikali yafafanua kinachofanyika maji yapatikane nchini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Hatimaye Dege Village kuuzwa ni mradi uliotajwa na CAG kugubikwa na ufisadi uliopangwa kutumia shilingi trilioni 1.3. NSSF yasema mnunuzi amepatikana, yupo tayari kulipa bilioni 501. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wateja wazikimbia bilioni 2.9 benki, habari katika ukurasa wa 18. Hukumu ya Vicky Kamata, kama ndoa yako haijapitia hatua hii basi batili, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Samia apindua uteuzi wa Maharage Ulanga, habari katika ukurasa wa 23. CWT ya ng'aka ikitaka serikali kutoingilia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumanne leo. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni unyama wa kutisha, mwanaume adaiwa kuua mkewe kwa kumnyonga pamoja na kichanga cha miezi 6, kisa ni kumtuhumu kuzaa mtoto huyo nje ya ndoa. Habari katika ukurasa wa 4. Wizara ya Afya yaanika mafanikio ya Rais Samia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Serikali yasisitiza msimamo bima ya afya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Jafo aagiza kampuni za madini kutunza mazingira, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika NMB Jamii Bonde, hati fungani mpya kwa uwekezaji wenye tija, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. JKCI yapeleka huduma VIP maonesho ya madini, habari katika ukurasa wa 11. Ufaransa kuondoa wanajeshi wake walioko Niger, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika Biteko ahimiza matumizi sahihi ya fedha za serikali, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti Majira usome kwa undani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele, fukuto la tanda uhai wa CWT, polisi ya wazingira baada ya ruksa, rais wao anena tusiingiliwe, wakubaliana kukopa bilioni 4 kununua fulana. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Hatimaye mradi wa ndege NSSF wapata mwekezaji, habari katika ukurasa wa 3. Trilioni 6.7 zaibua mageuzi lukuki sekta ya afya, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika wafa katika shimo la choo wakiondoa mbao za ujenzi, habari katika ukurasa wa 5. Hadi mbaroni tuhuma kuua mke na mtoto, habari katika ukurasa wa 5. Hati fungani mpya ya NMB programu ya trilioni 1 yazinduliwa ikiweka rekodi kusini mwa Sahara, habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili.
Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo limeandika ukweli, anayedaiwa kufaulu daraja la kwanza jina lake kuuzwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mwinyi ashangaa fursa za soko la Zanzibar kutotumiwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele michezo limeandika Yanga yataja jeuri yao kwa Elmereki, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Jamhuri lenye habari iliyopewa kipaumbele ni TFS tena baada ya tuhuma za ukabila sasa yalalamikiwa kugawa vibali vya kuvuna magogo kwa upendeleo. Yadaiwa kutoa vibali kwa wana CCM wafanyabiashara wasiokuwa na viwanda. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mmoja afariki dunia, watano wajeruhiwa mgogoro wa mipaka. Habari katika ukurasa wa 3. Mwacheni Mungu atuadhibu, akili ziturudi. Habari katika ukurasa wa 15. Tume ya Atomic kuwasaidia waathirika wa uranium. Habari katika ukurasa wa 5. Tira wote wanaosumbuliwa bima sasa waje kwetu. Habari katika ukurasa wa 12. Naibu waziri mkuu tupe ukweli. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Gazeti hili pia limeandika tutaogopa watoto wa marais hadi lini? Hii ni makala ya 6 inapatikana kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Michezo, gazeti Jamhuri limeandika hii haijawahi kutokea kafu. Habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mambo ya noga utalii Zanzibar. Rais Dr. Mwinyi azitaka taasisi kufungua fursa zaidi kwa wajasiriamali, asema uchumi wa visiwani una fursa za masoko na bidhaa nyingi. Habari katika ukurasa wa pili. Bilioni 42 kuvuta maji ziwa Victoria. Dr. Biteko na shukuru Rais Samia kuniamini. Shilingi bilioni 8 zawekezwa kongani ya viwanda Pwani. Lakini pia gazeti hili limeandika rais awateua Balozi Kingu Maharage Chande Ulanga. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwenyekiti UWT apongeza utekelezaji miradi Bukombe. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Idadi ya wanaojiunga NHIF yashangaza. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi, tutaendelea kudhibiti mfumuko wa bei za vyakula, awataka wafanyabiashara kushirikiana na serikali. Habari katika ukurasa wa pili. Serikali kuwashika mkono wajasiriamali. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia gazeti hili limeandika elimu itakifungua kisiwa cha Kojani Hemedi, Ufaransa kuondoa wanajeshi, balozi wake ni Jean. Habari katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni habari njema, bima afya kwa wote. Samia aweka historia ya sekta ya afya, muswada mbioni kushuka bungeni. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Samia achochea ukuaji wa NSSF, mali za mfuko zafikia trilioni 8.07, thamani trilioni 7.6, mapato uwekezaji yafikia bilioni 864.76 mwaka 2023. Samia avunja bodi REA, amhamisha Chande wa TTCL. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika ziara ya Samia yaleta neema Mtwara Lindi, CCM ya watoa hofu wakazi wa Msomera. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mitego miwili Yanga hii hapa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kapombe Shabalala wanatupima, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mbuni wanataka kuwa kileleni, marefa wanalea ubabe Bongo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba yampa nguvu Brazil, haikuwa hat-trick, habari katika ukurasa wa 18. Habari hii ikipambwa na picha ya Ken. Singida kimataifa yatoa neno, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. EFL leo Jumanne ni Manchester United versus Crystal Palace, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku Old Trafford. Lakini pia gazeti Mwanaspoti lina hadithi ya mwanamke, hadithi ya Faki A Faki, hadithi mpya inayopatikana kwenye ukurasa wa 18. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Na sasa tutazame magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Ndumbaro, tuko tayari AFCON 2027, Mwamnyeto arejea, aita mashabiki, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dovanga kuwakabili Ivory Coast leo, Rayon Sport Al Hilal hakuna mbabe, habari katika ukurasa wa 22. RT yampa Magdalena maua yake, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe habari za michezo na burudani limeandika Robertinho amjaza madini Kennedy kuiva na Malone kuwapa mechi ya kirafiki leo ili kupata muunganyiko, sema lengo ni Dynamo ife, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga yataja jeuri yao kwa Elmereke, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Klopp amsifia Nunes kuimarika, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele upate taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Asante kwa sasa.